African Boy himself bana, tunaye leo kwenye exclusive na tuko dukani kwake African Boy maeneo ya Sinza Afrika sana. Bana, hongera sana mzee baba, mara nyingi tunakuona unakuwepo dukani, sio?
Mara nyingi nakuwepo kwa sababu ofisi yangu iko hapa hapa. So sio kila siku lakini mara nyingi nakuwepo, nakuja kujaga sana. Yeah.
So una maintain vipi? By the way, sometimes unatakiwa uwepo studio, uwepo dukani, biashara zingine zitakiwa ziendelee so far. Una maintain vipi?
Kila kitu kina muda wake. Kuna muda nakuwa najipangia. Uzuri sijaajiriwa, mimi ndio bosi, kwa hiyo muda wangu najipangia mimi mwenyewe. Lakini tu ili mradi na watu wanafanya pia kazi. So ili mradi tu niweze tu kuja, kuna vitu nije kufanyia approval basi. Kwa muda wangu uko vizuri, na muda wa kufanya mazoezi, na muda wa kurekodi nyimbo, na muda wa kuja dukani, na muda wa kudesign vitu vingi. Yani kila kitu kina muda wake vizuri tu. Yeah.
Sawa. Ni juzi kati tu, I think ilikuwa mwaka jana kama mwishoni hivi ulifungua duka hapa, na tuambie kuhusiana na biashara sasa hivi ikoje? Najua ilikuwa ni mara chache sana kuwepo na duka kubwa kama hili. Biashara ikoje?
Biashara kiukweli nashukuru Mungu. African Boy imeanza kufanya vizuri siku nyingi sana. Yeah, kitu kama hichi kilikuwa kinahitajikaga, sema sikupata tu sehemu sahihi na muda ambao nini, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana nyuma, so ilikuwa ishafanya vizuri. Sasa hivi pia hapa inafanya vizuri zaidi kwa sababu location kila mtu anaweza akaja na nini. Of course haiwezi kufikia kwenye duka la jumla ambalo liko Kariakoo na sehemu zingine, lakini inafanya vizuri sana. Yaani mauzo yako vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu yani. Yeah.
Tumepenya mpaka wapi? Labda Nairobi, Kenya, Uganda na nchi zingine tupo?
Yeah, East Africa nzima. Tuna duka Uganda, lipo pia lingine, duka Kariakoo, Kenya, hapa. Inafanya vizuri Burundi, inafanya vizuri South Sudan, Congo, Bukavu, kote East Africa nzima. Naweza nikasema ni brand ambayo inafanya vizuri kwa East Africa, nadhani ndio brand ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Yeah.
Sound good.
Mimi nataka kuuliza swali moja kuhusiana na branding ya African Boy. African Boy tumeona imebadilisha badilisha logo, zinabalika balika kama sasa hivi nimeona moja kama ina mistari mistari imepita katikati kati hapa. Kwenye kibiashara imekaje na uliona kitu gani ambacho labda watu wanapenda ukaamua kubadilisha iwe hivyo?
Unajua original logo ya African Boy nadhani zote hata ukiziangalia ziko tofauti, lakini zote zina yule mtu pale. Ile ndio original. Hizi tunajaribu tu design ili zisimchoshe mteja. Mteja awe na taste tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo kuna kufikiria ni kujaribu. Hata wewe mwenyewe ukiwa unakuja kila siku dukani unaona t-shirt ya aina moja, unaona kabisa bwana, this is not fair, yani it's not sawa. Kwa hiyo tunajaribu kumpa mteja flavor tofauti tofauti, lakini kuna brand ile ile.
Ile ni picha ya Jux au ni picha ya nani?
No, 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 ile picha ni ya Masai. Ile picha ni ya Masai ambaye ilinunuliwa online. Nilikuwa nataka kitu cha kuwakilisha Afrika, lakini nikajua kukuta kitu ambacho kinawakilisha Afrika. Vipo vingi ndio vitu vinapatikana Afrika, lakini Masai ili make sense zaidi kwa sababu wanatokea kwetu kabisa East Africa. Wamasai wanapatikana sana East Africa. So kuna kutafuta ile picha, ilikuwa ni picha ambayo iko online na inauzwa. Yaani kuna zile picha ambazo zinapigwa zile unazinunua na nini. So tukafanya rights zake zote, tukainunua ile picha, tukaitengenezea logo, tukaenda kuiangalia, je, kuna mtu yoyote ana claim yoyote, ikasajiliwa kwenye nchi, kila kitu. Yeah, kwa hiyo ni picha ya Masai ile.
Sawa, ni swali langu liende kwenye viatu. Viatu nahisi ni brand ya 2019 2020 ile. Hii brand ya
Viatu vilianza 2019 I think.
2019.
19 18.
Yeah, okay, sawa. Nimalizie swali langu. Imebaki aina ile ile ya style ya viatu. Hatujiona labda kwa sababu tunaona brand za viatu zinabadilika kila baada ya msimu mmoja au mwaka mmoja zina change, lakini ya Jux since 2019 haijabadilika, imekuwa ni aina moja hiyo. Haijakaa sawa kibiashara, hii inapendwa sana aina hiyo.
No, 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 ilishabadilika. Mara kwanza kabisa nilitoa viatu black tupu, nakumbuka. Ndio hiyo 2018. Alafu sasa hivi nikaja na design tano. Design tano, hizo viatu viko design tano, hata kwa baadaye kuviangalia pale. Na ni viatu ambavyo vinafanya vizuri, ni viatu ambavyo mtu anaweza akavaa kwenye mazingira, anaweza kuvaa na jeans, anaweza kuvaa na tracksuit, anaweza kufanyia mazoezi. So vinafanya vizuri, viko vizuri kwenye soko. Na nadhani mwaka huu pia wataona mabadiliko tena mengine ya aina zingine za viatu zitakuja. Kuna mambo mengi sana yatafanyika mwaka huu kuhusu African Boy Brand. Vitu vingi vinakuja vipi ambavyo havijawahi kuja.
Sawa, let's talk about kuhusiana na project yako mpya I Love You. Moja kati ya ngoma ambazo pia sasa hivi I think itakuwa ni muda wake kabisa. Tunaelekea kwenye Valentine Day I think. Na ni ngoma za mapenzi. By the way, tunafahamu pia Jux ni King of Heart, right? Na ameshirikishwa Jackie, kitu kama
Yeah, Jackie, yeah, she's from Ghana, yeah.
Ghana. Tuambie kuhusiana na hii project so far, mlikutana vipi na Jackie na vitu kama hivi?
Jackie ni msanii ambaye nilikuwa na mimi namfuatilia kwenye mziki. Nilikuwa napenda sana nyimbo zake.
Alivyokuja Tanzania nilimtumia DM before, mimi ndo nilimcheck yeye, nikamwambia bwana ukija I think inabidi tufanye kazi. Na bahati nzuri hata yeye mwenyewe alikuwa ananifahamu mimi. Nikamwambia no problem, kweli nitakuja Tanzania. Alikuja kwenye kipindi cha show nadhani mwezi wa 6. Kweli akaja, na hiyo show nilikuwa mimi nafanya pia. Tukakutana, tukafanya hiyo nyimbo vizuri kabisa, akaondoka. No, akaja tukashoot video vizuri kwa sababu video tayari tumesha shoot, akaondoka. Na kwa hiyo nilimcheki DM akanijibu, alikuwa ananifahamu kazi zangu, mimi nilikuwa nafahamu kazi zake. Ndio tukatengeneza nyimbo ya Live. Ilikuwa tu siku moja tumerekodi, producer wangu Fox ndo ameproduce, so it was that easy. Yani haikuwa complications nyingi sana kwa sababu tulikuwa tunafahamiana na kila mmoja anapenda kazi ya mwenzake.
Jux sio msanii ambaye pia amepenya sana kibongo bongo, na tumeona pia kuna baadhi ya wasanii ambao wanatoka nchi za nje, labda let's say Ufaransa kama alivyokuja Maudi. I think nitegemea labda kutakuwa na project yoyote kutoka kwa Jux na Maudi. Ni mtu ambaye pia tayari wa bongo alishamjua. Jackie sio kivile. Kwa nini Jackie?
Unajua kila mtu ana muda wake. Jackie ni msanii ambaye atakuja kufanya vizuri sana. Jackie ndo msanii mpya, ndo anaanza. Na kule kwa kwao ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Sana. Hata wasanii wakubwa sana washafanya naye kazi kule ambao ni wakubwa. Kafanya kazi na kina Wizkid. Ni msanii ambaye anakuja anafanya vizuri sana. Na nia ni yeye ni vizuri hata kama hujajulikana. Sasa mimi ndo inabidi nimfanye kama sasa hivi tunamuongelea julikane. Na mimi kule kwao inabidi nijulikane zaidi. Umenielewa? Hiyo ndo maana ya collab, tunabadilishana mashabiki. The aim ya collab kama hivi watu wamfahamu zaidi, mimi ninapofanya ngoma kama hivi watu wanakuwa wanamjua. Yeah, so lakini naamini ni msanii ambaye atafanya vizuri sana. Ndo mpya anaanza lakini she's good.
Sasa Jux, hongera sana for new couple. By the way, tunaona sana kwenye mitandao ya kijamii na mara nyingi tunapostiwa tu miguu, labda let's say uko na shemeji yetu kwenye gari, tumepigiwa picha za miguu, lakini haonyeshi. Kitu gani ambacho kinasababisha Jux tumfiche fiche sana shemeji yetu?
Hatufichi, ni sio muda sahihi tu. Ni sio muda sahihi, muda ukifika mtamjua, lakini kwa sasa hivi inabaki vile kama mnavyoona. Yeah, ni sio muda sahihi tu.
Ni Mtanzania lakini sio?
Sasa ndo mtajua hapo itapokuwa nini.
Tunayafanya mahusiano kwenye upande wa kibiashara pia, kwa sababu nimejaribu kuangalia hata wakati unamposti ni kwamba kama ulikuwa unawaweka watu alarm kwamba tarehe 14 mwezi wa pili itakuwa ni kama utambulisho rasmi, huenda mimi nimetafasiri hivyo ulivyoposti vile. Tunayawekaga mahusiano yetu tunayapeleka pia kwenye kibiashara au mahusiano yanabaki kama mahusiano, biashara yanabaki kama biashara.
Mahusiano kama mahusiano, biashara kama biashara, lakini sometimes vitu vinaweza vikarelate. Mimi ndo nimeimba, mimi ndo mhusika, nimeimba nyimbo ya I love you. I love you namwimbia mpenzi wangu na mtu ambaye niko naye ndo huyo. So inaweza kuwa hata ni mmoja inspiration labda ya kuimba hiyo nyimbo kutokana na kitu ambacho niko nayo naye. Kwa hiyo ilikuwa imetokea kitu ambacho kipo na kimetokea muda ambao nasema, nikasema why not? Kwa nini niende nikamchukue mtu mwingine au nimchukue msichana mwingine nifanye hivi wakati ni kitu ambacho nini? Kwa hiyo kazi ni kazi ni, lakini sometimes kama kuna vitu vinaweza kuwa vinaendana, why not? Yeah.
Mimi nataka kufahamu kitu moja, Juma. Ni nini ambacho waga kinakuboa sana unapodate na mtu ambaye sio star kama wewe?
Kiukweli hamna kitu ambacho kinaniboa. Sema ni changamoto. Wao mara nyingi waga nawaoneaga tu huruma na changamoto ambazo wanazipitia. Kwa sababu unajua sisi tushazoea vichwa vyetu hivi. Leo Bongo5 wamesema hichi, leo Karima Story kasema hichi, leo nini. Ndio maisha yetu, miaka yote tunayo. Kwa mtu mpya yote ni kitu sio kitu kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo mara nyingi mtu anapokuwa sio maarufu akiwa na roho nyepesi, inawezekana hata msigombane, hata nyinyi mkawa mna makosa kutokana tu na mazingira mkajikuta hata mmeachana. So hizo ni changamoto ambazo nini, lakini hamna kitu ambacho kinaniboa zaidi ya wao tu sometimes kuwa explainia na kuambia kuwaweka sawa. That's it.
Okay, sawa. Mimi naomba tumalizie hapo, labda kama tutavuka session nyingine. Juma, sijajua hili swali utanijibu vipi na naomba utafute namna ya kunijibu. Of course, 2021 mwishoni tulipata taarifa za Jackie kuwa free, kuwa huru kutoka China na tunajua alikuwa kwenye kifungo. Nataka kufahamu mahusiano yako, yani sio mahusiano ya relationship, yani nataka kujua mawasiliano yako, communication wewe na Jack ikoje, na labda uliwasiliana naye na anasemaje, labda anazungumzaje na vitu kama, nataka kujua hali yake kwa sababu ni ngumu sana kupata connection zake. Wewe ulizungumza naye ikoje?
Siwezi kuongea sana kwa sababu sijui zaidi, ila ukweli nimeshaongea naye kipindi ambacho alikuwa ametoka, alinijulisha, tukaongea kidogo, then sikuongea naye tena kwa muda. Naona kama mnavyoona nyinyi. I hope she's fine, she's okay, amerudi kwenye maisha yake, ndio kitu muhimu, anafanya vizuri. Siwezi kuongea mengi nikaongea uongo. Sijui vitu vingi sana kuhusu yeye kwa sasa hivi. Yeah, lakini nachokiona ni hicho, na nilipata bahati alivyotoka alinicheki akanisalimia, tukaongea tu kidogo, basi ikaishia hapo.
Okay.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho kimetrendi sana kwenye social media. By the way, tuliona Harmonize alipost ile picha, tangazo la tamasha lake ambalo pia very soon ambalo atafanya, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia uliwekwa, ulitupia comment yako pale Darasa, pia naye alitupia comment yake. Utaratibu wa Jux ukoje na ni jinsi ambavyo ulikuwa imejengewa baadhi ya wasanii, labda lesi wameandaa show zao, wanamuita Jux kwa staili hiyo, Jux akaona amechoka, ndio maana akaamua kutupia ile comment yake, tusichukuliane poa. Jux ana management na management itakiwa zizungumze, hii ilikoje?
Kuhusu hilo swala watu, mimi naweza kusema tushalimaliza. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ambacho nimekifanya kwa bahati nzuri, Harmonize amekuwa pia ni mtu ambaye nadhani hata yeye ana busara na nidhamu. Kaona labda kiko sawa, labda kutokana labda inaweza kuwa hata sio yeye, labda watu wake, kafanya kile kitu ambacho mimi nilikuwa naona kiko sawa. Nadhani kabadilisha hiyo artwork kanini. Kwa hiyo tushamaliza kwa hilo swala. Kwa hiyo kuhusu Harmonize nadhani tusiongelee sana kwa sababu kashafanya hicho kitu. Kwa hiyo tunaongelea zaidi na kwa tena nini. Mimi nimemuelewa, inaweza kuwa labda misunderstanding. Labda angekuwa hajafanya vile tungeendelea kuongea kwamba kwa nini, lakini sasa hivi nadhani tumesha nini. Na kujibu kuhusu mimi kwenye mazingira ya show. Mimi ni msanii mmoja ambaye kwanza sina makundi. Niko huku, niko huku, mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Nadhani ushawahi kuniona kwenye show nyingi. Nimeshaenda kwenye event ya Alikiba, nimeshaenda kwenye event ya Diamond, nimeshaenda kwenye interview. Yaani watu wote ambao wanakuwa nini? Hata Harmonize mwenyewe mwanzo alinicheki mimi. Kama ingejua mimi nina tatizo of asingenicheki. Alivyonicheki tuongea fresh, nasema management tu kulikuwa na misunderstanding ndio tumefikia kule, lakini hatuna tatizo mimi na yeye, tuko sawa, naheshimu kazi yake, ni mtu ambaye anapambana, anatuwakilisha vizuri kama Tanzania, kama mmoja wa msanii anatuwakilisha kama wasanii wengine, kama sisi tunavyofanya pia. So we good on that. Hiyo nadhani tumalize. Kuhusu mimi kunitaka kwenye show, hata kama na support, sometimes it's not about money. Kwa sababu mimi nasemaga hela ni zipo. Kitu chochote ambacho unaweza ukakitafuta ukakipata, mimi sikichukuliagi sana maanani kama kile kitu ambacho hakiwezi. Ukinikata mguu wangu, mkono wangu, jicho langu ukitoa inakuwa issue. Lakini kama ni pesa sio tatizo. Kwa hiyo pesa sio kitu kikubwa. Ila ni mawasiliano, kujua mazingira yanakuwa vipi na thamani yangu mimi kama mimi kuiona iko vipi. Hapo ndo tunahitaji makubaliano. Sawa, tutakuja kwenye show, labda umeniita kwenye show yako, tutakuja kwenye show, tutafanya hivi na hivi na hivi, wewe utafanya hivi na hivi na hivi. Mimi ni brand, brand yangu mimi lazima iwe katika kiwango ambacho mimi nakitaka. Chako pia kuna kiwango nini. Mimi ninapofanya vizuri sana kwenye kitu chako, inamaanisha hata wewe pia sifa zako zinazidi kuwa juu. Mashabiki zangu pia wanaenjoy. Mazingira yote ya kazi bora, hata mashabiki wanaenjoy. So mtu yoyote mwingine anataka kufanya kazi na mimi, I'm so easy, ila makubaliano tu, misingi ikae vizuri, wote tuwe sawa kwenye page moja. It's not about money. Hela zipo, tunazitafuta tu kila siku. Yeah.
Sawa. Mshamalizana na Harmonize na hisi kwenye issue Harmonize ishakuwa clear. Usha clear kila kitu na tumeziona hata baadhi ya interview za jana za radio na nini umeweka sawa. Mimi nisiende huko kwenye issue ya Harmonize kutokutaarifu na kuposti. Mimi nakuja kwenye engo ya point, ya comment yako. Watu wengi wamechukulia kama haikuwa, kulikuwa na ulazima gani wa kucomment kwenye posta ya Harmonize. Huko kwenye kwa nini Harmonize kaposti tushamaliza. Mimi nakuja kwenye upande wa mashabiki walivyokuwa wanazungumza kwa sababu ile ilikuwa ni habari kubwa sana jana. Kulikuwa na lazima gani labda Wajuma kwenda kucomment pale alafu baadaye kaifuta? Watu wanachukulia kama ilikuwa Uswahili fulani.
Hapo no. Hapo ndo tunarudi vile vile kwa kusema sauti. Hapo tunarudi vile vile kwa kusema kwamba still bro, nikirudi pia nitakuwa nimeongelea vile vile. Ni vitu ambavyo vimetokea. Yaani story ni ndefu, kwa nini imetokea vile? Mimi nina akili timamu, sio chizi. Wewe unanijua mimi sijawahi hata siku moja kufanya kitu kama kile. Hata nyinyi mtakuwa mmeshangaa. Kwa hiyo lazima kutakuwa na sababu ambazo zipo. Na yeye mwenyewe labda hajawahi kufanya hivyo, kutakuwa na sababu. So misunderstandings zimetokea. So tusifanye kama kikiwa kitu kikubwa ni kwamba wote tumefanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Yeye kafanya kile nini. Kwa hiyo tumemaliza. Kikubwa ni kumtakia tu heri kwenye show yake na afanye show yake vizuri. That's the big thing. Kwa sababu ni mtu ambaye anapambana kila siku kufanya muziki wake bora. Yeah, kwa hiyo tuheshimu hilo na ishi hapo.
Okay,
Yeah.
Mimi naomba nizungumzie issue moja. Hii ni tumeanza mwaka mpya 2022. Watu wanaotafasiri kama utakuwa ni mwaka wa matokeo zaidi, wa kufanya kazi kubwa zaidi. Kwanza tuende kwenye upande wa shows. Juma, kuhusiana na kuna kipindi ulianza kama kuzunguka mikoani show na nini, lakini mwisho wa siku zinafanyikaga mikoa miwili, mwisho wa siku watu inakaa kimya. Kwanza tujue wewe utaratibu wako mwaka huu labda ukoje, kuna utaratibu labda wa kuandaa festival kama ya hivyo na ya kwako. Lakini kingine pia kitu ambacho nataka kuzungumzia pia mwaka huu kwa mafanikio ni kwamba tumeanza na issue ya mirabaha. Kwako mirabaha najua ushapokea vibunda. Tuizungumzie kwenye engo ya mirabaha kidogo, imekaje nyinyi kama wasanii? Mnaona kuna matunda sasa baada ya miaka miwili kuna watu wataanza kutembea na ma private jet na nini mzee wangu?
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia, lakini ni kitu kizuri serikali, tunashukuru Mungu kwa uongozi ambao sasa hivi tunao.
Rais wetu, mama yetu. Kwa hiyo tunashukuru kuna vitu vinaangaliwa kama sisi wasanii ambavyo vipo. Mimi kweli jina langu limetoka na katika wasanii ambao nadhani wamewekwa katika majina ambao wamepata mirabaa kidogo mizuri, mimi pia jina langu lilikuwepo. Timu yangu inafuatilia kwa sababu nilikuwa sipo kipindi ambacho nini, nadhani wiki hii wamefuatilia. Kwa hiyo hata sasa hivi sijajua ni kiasi gani, lakini nadhani hadi wiki hii nitakuwa nimeshajua. Ila ni kitu kizuri na ni kweli kwa sababu hata dunia nzima hiyo ni publishing inaitwa huko duniani wanavyoita. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Na hata ukiangalia streams na hiyo, hata kuna wasanii ambao walianzaga hizo mapema, publishing inakuwa ni hela nyingi kuliko katika streams. Kwa kama tumeanza leo, inawezekana sisi tusiendeshe my private jet, lakini naamini kizazi kinachokuja baadaye watakuwa kuna wakati mzuri. So ni kitu kizuri na naamini uongozi unaokuja na utaokuja utaendeleza kitu kama hicho, kwa sababu sanaa ni ajira na watu wengi. Leo mimi ni msanii, nyinyi mnanioje hapa. Nyinyi mmepata pia, mnafanya kazi, nyinyi pia mna familia zenu. Kwa hiyo ni moja ya ajira ambayo inakuwa na chanya, yaani inakuwa na njia nyingi za ya matawi mengi ya kufanya watu wafanikiwe. So ni kitu kizuri. Sijajua ni kiasi gani ndugu yangu, lakini nimesikia ni mzigo fulani mzuri. Yeah, kama tutaonana wiki hii nitakwambia.
Sawa, kuhusu ahadi za mashabiki wa mikoani, kwa sababu sometimes tumeona watu wanafanya ma festivals, ma carnival kama hivyo ambao wanatangazwa na kina Harmonize, lakini kwako Juma inakaaje? Mwaka huu tunawaahidi nini kwa mashabiki wa Juma?
Mwaka huu ni kazi sana, mziki sana. Mimi nadhani katika wasanii ambao tushawahi kufanyaga tour kubwa, mimi nishawahi kufanyaga tour zamani, ilikuwa ni tour ndo wasanii wa kwanza naweza nikasema kwa kuanzisha ile tour, tunazunguka ile tour kubwa bila chochote, hata tena bila hata sponsors. Tulizunguka karibia Tanzania nzima, Love and Money tour tulifanyaga ile. Baada ya hapo wasanii wengi wakaja kufanya pia, which is good. Kwa hiyo hata mimi natoa album mwaka huu. Hizo show ambazo ulikuwa unasema kwamba nilikuwa naenda mikoa hii, ilikuwa sio ni show ambazo ni tour, ilikuwa ni show ambazo naitwa nafanya, ndio maana nafanya mikoa hii na hii afu na nini. Lakini nitawataarifu watu plan ninayo. Mimi sio msanii ambaye nazungukaga sana kwenye mashow, so naandaa package nzuri na kitu watu wakijua tutaandaa, lakini ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwa sababu mashabiki zetu, kitu kingine hata kusikiza redio wanatamani pia waone shows. So ni kitu ambacho kiko kwenye plan pia.
Okay. Jux, kwenye Instagram yako pamependeza, tunaona unaposti sana ndinga zimepangana mara I love you na nini, lakini pia moja kati ya clip ambayo pia niliona kwenye Instagram ilionyesha kama zimepangwa ndinga moja kali sana ambazo zinaonyesha like kama umewazawadia mameneja wako. Nimeona Ray pale na meneja mwingine. Yeah. Hii ikoje? Ni kweli tumewazawadia zile gari au ni gari za Jux ziko nyumbani zimepaki na vitu kama hivyo?
Mimi pale gari zangu zilikuwa tatu pale kwenye ile picha. Zingine ni zao. Kuna BMW ya Tommy, kuna Lexus ya Ray. Yeah, ni kweli ni gari ambazo zimetoka kwenye kampuni. Of course mimi ndo naweza kuwa ndo CEO ndo nini, lakini kutokana na kazi zao kampuni imeamua bwana gari huyu ana deserve, tena ana deserve hata zaidi ya ile. Ndio maana kwenye caption niliandika kwamba this year we need more white cars, kwamba wana deserve. Ni kitu tu kidogo ambacho nahisi wamefanya kazi sana, tumefanya vitu vingi sana, wana nini. Kwa hiyo ni magari yao na ni jasho lao wenyewe, kwa sababu wao walikuwa wanafanya kazi kwenye nini. Ya, kwa magari yangu pale mimi yalikuwa ni matatu. Yeah.
Una gari tatu.
Yeah. Na gari zaidi ya tatu, sema pale zilikuwa tatu. Yeah.
That's nice.
Thank you.
Umetisha. Jux bana, thanks sana kwa ajili ya time yako mzee.
Asante sana, nashukuru.